Na hii ndiyo barua yako ya kufukuzwa kazi.
Bosi. Nategemea bosi wangu, nategemea bosi.
No Ben, naomba uondoke Ben.
Natenda haki bosi wangu, naomba nisamehe.
Ondoka Ben.
Bosi, bosi, nategemea.
Mpumbavu wewe. Unaingiza unaniletea mambo ya kipumbavu pumbavu mia. Naomba uondoke Ben. Toka!
Shoga yangu huko ulikotoka ni umetoka ni? Mbona umechoka sana? Umetokea wapi?
Usitaki kujua nilikotoka, yaani nilikotoka acha tu.
Haya bwana. Ila mimi mkaka nampenda huyu. Jamani.
Yaani mimi natamani nionane naye live. Yaani huyu mkaka hatari.
Haya bwana, shoga yangu, sisi tunafanyaje? Shemeji yako ndo muda wa kurudi bwana.
Kweli wenzetu jamani, anakuletea vitu.
Akija tu paa huwezi kumkimbia. Kwa sababu naye nakujua wewe.
Hamna, ila nitawaacha. Oh, nitawaacha, nitaondoka. Maana
Shoga yangu, ila kesho lazima nikuandalie zawadi. Yaani hiyo zawadi hiyo utaikuta kesho.
Zawadi gani?
Utakavyoiona. Usiona papala kesho ncho utaiona.
Hey, afu nitawahi, si unanijua.
Oh, shemeji, karibu.
Asante shemeji za kazi.
Salama, mke wangu, habari ya saizi?
Salama kwema kaka.
Asante. Ah. Karibu, karibu.
Basi niwapishe shemu.
Wewe.
Hamna.
Mbona unakimbia hivyo haraka hivi?
Mbona unaondoka shemeji?
Hamna.
Karibu, karibu.
Mbona kurudi nyumbani sana jamani?
Ah.
Umeondoka sio muda.
Ngoja nisogee hapo mke wangu. Mke wangu.
Haya, ngoja nikae vizuri. Kwa umefukuzwa kazi?
Kila ambacho nakielewa hapo. Nimefukuzwa kazi.
Kwa kosa gani?
Sijui bosi anasema kuna pesa fulani hivi hazionekani kwenye kampuni. Na mimi pale nilikuwa msimamizi wa pesa zote, pesa ambazo zinaingia kwenye kampuni na ambazo zinatoka.
Kwa mimi ambaye sijala tokea asubuhi na kusubiri tu.
Sasa mke wangu, unafikiri mimi nimependa? Mimi sijapenda hivyo.
Haya. Kwa hiyo ndo nakuuliza mimi tunaishije hapa nyumbani na akiba hatuna. Na wewe uko unategemea kuko yuko kwamba kuna akiba, kuna kufeli, kuna siku moja kuna kufeli ulikuwa hata uliwaziwa.
Tutaishi tu mke wangu, tutaishi kwa neema za Mungu. Kwa sababu mimi sielewi hapa. Shafukuza kazi, itabidi tukae chini tujue tunafanyaje.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Kuhusu nini mke wangu sasa? Wakati unaelewa hali ndio halisi, nishafukuzwa kazi.
Mimi nina njaa.
Mke wangu, njaa tena. Kwa hiyo yani mke wangu umesahau yote ambayo tulikuwa tunayafanya. Kila kitu ambacho ulikuwa unataka nilikuwa nakutimizia. Ulikuwa unakula vizuri, unavaa vizuri, unapendeza. Leo hii unasema tufanyaje? Una njaa? Kweli?
Kwa mimi nishinde na njaa.
Ah. Mimi nishavuruga kazi kwangu, bora nikalale.
Basi basi na kibarua chako.
Ah, sawa. Oh.
Nakwambia mimi nina njaa, mimi nina njaa, unanijibu mimi havieleweki. Kalale.
Mke wangu. Wapi asubuhi sasa? Shangaa tu tumeamka asubuhi tunaondoka naenda. Maanake tumeamka tu, nashangaa tu tunatoka, sio unaenda wapi? Unaenda wapi?
Naenda kutafuta mimi na nani mwanaume?
Unaona mimi hapa, kwa hiyo swali hivi, swali gani nauliza mke wangu?
Naenda kutafuta hela.
Nakutafuta nini?
Kutafuta hela.
Hela. Kwa sababu tumeshabadilishana. Umekuwa mwanaume, mimi nimekuwa mwanamke. Wakaa nyumbani unaenda kutafuta hela.
Uendelee kukaisha matako yako hapo hapo. Kalisha hapo mimi niende katafuta hela.
Mlango. Fungua mlango nimesema. Au ulikuwa na mwanamke. Oh, mimi nakupigia. Pisha. Ona. Funga na mlango kama hizi vingine. Unaniangalia nini? Ah, tena nikiwa nakwambia mimi kitu wewe unanijibu. Sio unaniletea mimi unakaa pale kwa pia nataka kula utaki mimi nile.
Saa ngapi sasa? Unakuja saa ngapi saa hizi?
Saa 12 asubuhi si ndio naamka mimi.
Ndio kwa kutafuta huko.
Ha.
Umenyaka kwenda kutafuta na utafuta hivyo. Umeanza kutumia pombe? Mke wangu. Unatumia pombe? Hiyo tabia umeanza lini?
Eti mke wangu.
Hiyo tabia umeanza lini mke wangu?
Unakula pombe. Unafanya
Wewe na ukaribia, tabia umeanza lini kunywa pombe?
na pia ulizo nguo ya pumbavu na ulale sebuleni kwa sababu wewe unajikojolea. Ngoja niende. Nilitaka kulala chumbani. Kalala. Na hii TV uzime. Uchangie la umeme wala ya kodi. Ehe. Na wewe umekaa tu kizembezembe, vyombo vyangu umeosha?
Mke wangu ndo salamu hiyo?
Eh. Hivi mimi ni mke wako?
Ndio wewe mke wangu.
Oh, jamani. Hivi unaweza kaa na mwanamke? Hebu naomba uniangalie, unaweza kaa na mwanamke kama mimi? Niangalie vizuri, nipandishe juu mpaka chini. Una mke kama mimi? Hmm? Huwa unanijibu, una mke kama mimi?
Kwa maana hiyo saizi wewe uko mimi ndani yako.
Wewe mfanyakazi wangu wa ndani. Afu tena nafukuliza swali langu, vyombo vyangu umeosha?
Hapana, mimi sijaosha vyombo. Hapa nilipo ndani nimetoka jana sijala. Sasa naoshaje vyombo kati nina njaa?
Hii miaka wadondosha hata hela. Stani! Vipi? Ah, muda mrefu umebadilika. Ah, niambie mwanangu. Niambie mwanangu.
Rafiki yako ni vipi?
Ah, Beni. Beni bwana. Rafiki yangu Beni mwanangu kipindi hicho yani anatumia kompyuta zile.
Ya.
Da! Saizi mwanangu nipo naye huko kuchimba vifusi, ni kuchimba vifusi.
Wewe.
Ni si unakumbuka kipindi kile tunamwomba pesa nini zote anaenda mkumpa mke wake.
Nakumbuka.
Saizi nimemkaribisha kwenye kubeba vifusi vya mabosi.
Aya, nani?
Ah, we, yani tunachimba mashimo, yeye, yani mwenyewe jana nimemkuta pale kambeba mke wake mgongoni. Mimi nikajua Beni kajifungua, nakuja kumwangalia mgongoni kambeba mtoto. Yule mtoto bana mkubwa, ngoja nimkague vizuri mke wake, kumbe kambeba mke wake. Ah, na miguu yote nayo, ana kitu chochote labda ameumia, amna. Na Beni, yani tumemkosa kabisa Beni saizi.
Kwa ana
Yani hana kazi yoyote, ni kuchimba vifusi, tukipata vibarua. Mimi kama unavyonijua, mimi vibarua kama hivi, kwa hiyo nimemkaribisha kwenye vibarua vyangu na saizi nataka nitafute mtaji wa 2000 ninunue Winston au anatembeza hapa mtaani.
mwanangu vipi?
Nakunywa pombe? Ah, umeshaanza ne. Stori za mtaani hizo. Oya, Stane!
Ah, wewe. Wewe vipi sasa?
Oya.
Niambie ndugu yangu vipi?
Fresh basi. Kwenye
Kwa unashuka vipi? Unashuka hivi nyumbani?
ah, mimi naenda nyumbani hivi mara moja.
Ah, basi mimi ningia kwenye harakati ndugu yangu.
Ah, poa basi.
Poa basi tutaonana.
Ndio hivyo basi. Kuhusu Singida kule si ulipona?
Sonia.
Nasikia yani kuna wale mwewe fulani hivi walibeba basi lenye usajili namba hii. Ukuwepo kwenye basi kweli wewe? Eh? Stane! Stane! Tutajua mwanangu.
Poa mwanangu.
Da!
Poa poa.
Ah, Beni ananyanyasika kwa kweli. Inafikia hatua Beni kavaa kichwani nani? Nitakwambia baadaye.
Ehe. Hapa Zari